Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Bwana, tupo na Mzee wa Utopolo hapa, naona ana furaha kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Simba Sports Club, dabi ya Kariakoo. Mzee wa Utopolo, unalizungumziaje mzee wa hip hop?
Ya, tumekuja tena, tunasema kwamba tumekuja tumalizane, na wasiwasi sijui kama ataleta timu uwanjani, ila akileta timu uwanjani tatu zinamuhusu. Kama una kumbukumbu kwenye mechi ya Monastiri ilinyesha mvua hivi hivi hivi, nikapelekea pira pala kataka tumba, nikampiga mbili buyu. Sasa huyu mtoto nakuja kumuonyesha sasa nani bingwa wa nchi na nani msindikizaji. Mechi maisha hii ndugu yangu, kiufupi hawa leo, mechi leo, mechi maisha hii mpaka dakika 90 utashuhudia mwenyewe ninavyomgaragaza 2GB. Huyu simpige nyingi, huyu nampiga 2GB tu kwa sababu amekuwa kichonga sana sasa na yule mnywa pombe za ngomani. Sasa achague yeye mwenyewe futi la kwenda kumzika, iwe futi 2, futi 3, futi 4, lakini kuzikwa ni muhimu.
Ni kweli.
Haki ya Mungu leo watoto wa Mudi hawachomoki leo. Yaani ndio maana unaona kila mwana Yanga unayemwona hapa yuko na bashasha na hali mpya, nguvu mpya na kasi ajabu. Na nataka kupeleka salamu kwa Rivers. Hey!
Kupeleka?
Yaani salamu ambayo nataka kumpelekea leo Rivers kwa hao watoto wa Mudi. Na ndio maana ukiangalia kwa haraka haraka wao wenyewe wajiamini mpaka sasa hivi. Na ndio maana ukiangalia zile nguo zinazofanana zile nyanya za gengeni unaona ziko chache, lakini bendera ya taifa, bendera ya nchi unaona imesheheni kweli kweli Benjamin Mkapa. Ama hakika tunaga mpambamba Yanga 2 mtoto wa Mudi kalala. Kwa nini mimi nautaka huu mchezo leo? Kwa nini nautaka?
Hivyo hivyo.
Nimebakiza michezo miwili, yani hiyo ndio muhimu kwenda kutangaza ubingwa. Watoto wa Mudi, watoto wa Mudi. Na ndio maana ukiwaangalia wanakuja kwa kujificha ficha. Kwa sasa kujificha ficha kwao, lakini mimi najua dakika 90 lazima ataingiza mpira uwanjani. Leo leo wachomoki. Na ndio maana mkuta anakuja kwa wasiwasi, ni jinsi gani leo ninavyokuja kumuamba. Yaani huyu mimi leo simfunge, mimi nimekuja kumuamba. Sasa kumuambaje? Unajua hawa jamaa bwana akili zao. Hebu wewe ngoja kwanza. Wewe umekuja kuangalia pira la Yanga, umekuja kushuhudia ninavyokuua.
Nimekuja kuangalia pira biliani la Simba.
Mwarabu mweusi.
Naam, naam.
Ukiangalia wewe hapa leo hii naona kwamba nyekundu ziko chache kuliko Young Africans ambao kijani, njano, nyeusi. Hilo unalizungumziaje kuelekea kwenye mchezo huo? Ukiangalia mzee wa Utopolo anakuambia nyanya hazipo leo zimekimbia.
Tumejipanga, tuko imara, mashabiki wa Simba tuna vibe. Sijui umenielewa eh? Tuna nini, tuna vibe. Kwanza nikwambie kitu, kwanza tunakuja mpira leo. Kwanza la tulingi. Wala tufanyaje? Wala hatulingi. Wala hatulingi. Na hii mechi tunakuja uwanjani kama tunacheza na Mungu.
Ndugu yangu.
Kama tunacheza na Mungu.
Eh bwana, nimesikia Mudi kule kawaidi milioni 300. Mimi najua kachomoa zile zile hela za mama, ndio maana kaamua kuahidi. Sasa nimesema pesa wachukui, kugongwa kuko pale pale. Hawa mimi nataka niwahakikishie siku ya leo na kwenda kutangaza ubingwa mbele yake, tena mbele ya macho yake. Hakika bwana, tunaona hizi pesa mama wewe alikuwa anatoa shilingi ngapi? Kila milioni 5, kila milioni 5 mama alikuwa anatoa kwenye michuano ile ya kimataifa. Sasa huyu mama tunamwambia zile milioni 5 alizokuwa anazitoa, mechi zitakazokwenda kwenye nusu fainali tunaomba aache, kwa sababu hawa mabwana wameangalia kwenye kombe la ligi hawana ubingwa, kwenye FA hawana ubingwa. Sasa wamegeuza pesa za mama ndiyo ubingwa wake. Sasa tunamwomba mama kwenye nusu fainali ya michuano ya kimataifa tunaomba asiweke, tuone huyu kama atashinda zile goli 7 tena. Huyu alikuwa anatumia pesa za mama vibaya. Sasa amemuokota EF kamnunua, kamuokota nani kamnunua, na ndio maana akashinda. Sasa amekuja kukutana na watu wenye fedha mjini ambao hawanunuliki. Piga mahesabu ni jinsi gani ninavyokwenda kumgonga, yani yule unakwenda kumuamba, yani siko. Ndio maana ukiangalia Aishi Manula leo kwenye listi ya wale wachezaji hayupo. Unajua kakimbia nini?
Ila inasemekana mtego kwenu.
Nimesema kakimbia, yani kaogopa kukwepa blockbuster one misery za Aziz Ki. Kwenye mechi ile ya alocheza na wale walima mipunga pale Chamanzi kwenye Azam Federation, akajifanya kateguka nyonga, anasema kaumia. Sasa amekwenda kumkabidhi mwenzie Kakolonya. Kakolonya salikuwepo Yanga. Sasa mimi saa moja ina maana mimi nahesabu na mzidi na nakuwa na pointi 71. Baba namzidi pointi ngapi? Nakuwa na mzidi pointi 11. Sawa eh? Inabakia michezo mingapi mingapi? Minne minne.
Tunafunga hapo hapo, tunakamatia na kuwa namzidi pointi 11 na kwenda kumuinda sasa yule, kumfuata yule mtoto aliyofanya mtoto mtukutu yule Rivers kwa Kiswahili kinyume, unaona anarudi nyume nyume, na kwenda kumuamba kule, na kuja hapa kwa Mkapa sio Mamunu, namdufua hapa naingia nusu fainali. Kipindi hicho anafunga safari na kwenda kumfuata yule mtoto wa Singida Big Star, uoga anatania anasema ni mtoto wetu, na kwenda na muamba yule na kuwa nafikisha pointi ngapi? Nafikisha pointi 74. 74 na kuwa namzidi pointi ngapi? 14. Nabakia michezo mingapi? Mitatu mitatu. Michezo mitatu sasa na pointi ngapi? Pointi 9. Kipindi hicho atakaenda kishinda kule anakuwa na pointi ngapi? 63. Ukipiga kwa hesabu za haraka haraka pointi 9 na alizokuwa nazo yeye, baba, hata shinde mechi zote zilizobakia tatu hawezi kunifikia pointi nilizokuwa nazo mimi. Na mzidi pointi ngapi? Na kuwa na mzidi pointi 2. Yaani mimi michezo yangu mitatu ile ambayo imebaki na kwa sijacheza. Ina maana yeye ndiye akacheza michezo yake yote, afu mimi namwangalia na mzumu tu. Cheza michezo yako yote mpaka ishe. Mimi bado mitatu sijacheza. Akimaliza yote mimi yangu mitatu bado ipo. Bado akipiga hesabu anakuta mimi namzidi pointi 2. Alafu huyu huyu anakwambia tena, anakwambia bado anagombea ubingwa. Anataka kikombe, kikombe cha uji au ubingwa. Ligi imeisha hii, wewe msindikizaji. Mila
Umemsikia mzee Mwarabu?
Naam.
Mwarabu mweusi umemsikia tambo za mzee Utopolo?
Nimemsikia. Ujue huyu ni blaza. Ujue kawaida
Ila wewe mpole leo. Unamsikia leo?
amna kawaida ya
amekutana na kitu kizito. Bwana, dalili ya mvua.
Mawingu.
umesikia?
Dalili ya mvua. Angalia woga aliokuwa nao.
Kawaida
Wewe unavyomjua huyu anaongeaga hivi. Anajua kabisa wewe anakutana na meza, sio stuli, anaenda kukutana na meza. Hey, mechi imeisha hii. Baba, mimi nimekwambia dakika 90 wewe subiria. Wewe bana nampiga ngapi mimi? 2 bana, nimekaa hapa. Ndio maana nimesema Baleke akishinda hata goli la offside ni dai 20,000, na sio huyu tu, wana Simba wote wanadai 20,000 20. Wote wote 20,000 20. Baleke la toboi. Baba, tutamwona anazunguka na bukta tu ndani humo. Ah, wewe bwana achomoke huyu. Ah,
Lakini wanasema kwamba watoto wa Mo leo wamejipanga kabisa, na wewe umekuwa ukiwakebei kila kukicha.
Unajua hata kanisani waga anajipanga. Ndio maana kanisani unaambia kuna kwaya sauti ya kwanza, ya pili na ya tatu. Sasa huyu ajipange, asijipange, kichapo kiko pale pale. Kwanza leo. Sasa mtoto kamnunua.
Nini?
Wewe unataka nirudie kama tangazo la vifo ndugu yangu vipi bwana? Raja Casablanca, Kiswahili chake fasaha ni mtoto Raja Casablanca, Wydad Casablanca. Wydad ni Kiingereza, kabla Casablanca ni baba. Kwa hiyo anakwenda kukutana sasa Wydad Casablanca, maana yake kwa Kiswahili baba Casablanca. Kwa kama kamshindwa mtoto kamnunulia bajaji mbili. Sasa anakwenda kukutana na baba. Sasa kama mtoto kakununulia bajaji mbili, je, baba atakununulia nini? Ajiandae kwenda kukabidhiwa semi la mchanga kule lenye tairi 6. Jamani, si tupo katika nchi? Si tupo? Hivi kashindwa kula karanga zilizomenywa, ataziweza zenye maganda?
Tupe ahadi yako kwa wana Simba. Umesema kwamba ukifunga tunakumbuka kila mechi unatoa ahadi yako bwana. Mwana Simba hata ile akikaribia, tupe ule mbwembwe zako za akikaribia goli.
Ahadi yangu inaendelea. Unajua hao ukiwasikilizaga, wewe wasikilize. Wasikilize mara nyingi sana. Pale wanawasifia tu kuna Chama afu pamoja na Baleke. Sana sana Baleke. Sasa kuelekea mechi hii nasema Baleke kawaokota vibonde, kawaokota wale viwezie kule. Sasa anakuja kukutana na moto fire. Bwana, natoa ahadi hapa nikiwa kama rais wa wote Tanzania. Baleke yule Baleke unaomsifia hawa anaopiga wale walemavu, akinifunga hata goli la offside liwe limekubaliwa liwe limekataliwa, naomba mpira ukisha, naomba nitafute wenye nguo hizi wanidai 20,000 20. Hey, wanidai achomoki leo.
Ahadi
Hey, wanidai 20,000 20.
hela ipo, hela ipo. Wanauliza una hela?
Ndugu yangu, kwani si dakika 90 zinakuja hiyo hapo? Eh bana, na mimi uvaaji wangu mimi waga najificha. Miwani miwili, cheki nilivyojikoki kwanza juu mpaka chini. Hakuna mtu aliovaa kama mimi miwani kama miwili.
Sije
Bwana wewe tulia bwana wewe. Si huyu hapa yupo. Baba, Baraka akinifunga hata goli la offside. Liwe limekubaliwa, liwe limekataliwa, mimi natokeaga mlango ule pale. Njoo unikabe nikupe 20,000 yako, waambie na wenzio kwamba kuna 20,000 20 kule.
umesikia mtangazaji? Mimi huyu namba yake ninayo, wala sinaga pressure mpaka nyumbani kwake. Mpaka kule nani Majoe, mpaka nyumbani kwake, mpaka namba ngapi ukiniambia naijua. Sina pressure naye. Mimi game ikishinda, akishinda Yanga, mimi naomba nitafute nampa 100,000.
Nionyeshe kwanza hiyo hela.
Nishaye kumwambia.
Mwarabu mweusi.
Nilishaye kumwahidi.
Mwarabu mweusi.
Muulize mwenyewe, nishaye kumwahidi, muulize.
Eh bana, hivi kati ya mimi na yeye mwenye anayetaka mchezo umuhimu ni nani?
Nilimwahidi kitu gani?
Kati ya mimi na yeye. Wewe jiulize kwa chap.
Yeye anautaka.
Sasa muri, sasa nagombea nini?
Wewe mwenyewe kwa hesabu za haraka haraka ukiangalia.